Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jel TV, karibu sana katika habari za elimu kwa siku hii hapa leo, tukikujuza mambo mbalimbali yanayojiri katika elimu hapa Tanzania. Leo hebu tutazame katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2020 yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA mnamo tarehe 15 2021. Matokeo hayo yaliyotangazwa na katibu mtendaji wa baraza hilo Charles Msonde, shule ya sekondari Kanosa ndiyo inayong'ara zaidi kwa kuingiza wanafunzi watatu kwenye kumi bora. Kulingana na orodha hiyo, Paul Luziga wa Panda Hill ameshika nafasi ya kwanza akifuatiwa na msichana Justina Gerard wa Kanosa. Mwanafunzi wa tatu ni Timothy Segu wa Mzumbe, Isaya Rukamya wa Feza Boys, Ashraf Ali wa Ilboru, Samson Mwakabage wa Jude na Derek Mushi kutokea Ilboru. Lakini wengine walioingia katika kumi bora ni Leila Atokwete wa Kanosa na Innocent Joseph wa Mzumbe, na wakati huo nafasi ya 10 ikishikwa na Luna Grace Celestine wa Kanosa. Naam, mtazamaji, katika upande wa line ya simu hapa napata nafasi ya kuweza kuzungumza na mkuu wa shule ya Panda Hill ambapo ndipo alipotokea mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwa mwaka wa 2020 katika matokeo ya kidato cha 4. Habari yako mkuu wa shule?
Ah, nzuri tu kaka.
Naam, Watanzania wangependa kujua nazungumza na nani huyu hasa kwa jina.
Kwa jina naitwa Brother Zefania James Lusanika.
Naam.
Ni mkuu wa shule hii tangu 2010.
Bwana, naam. Bwana Zefania, umefanya vizuri sana na mwanafunzi wako ameweza kuibuka kidedea na ametoa mkoa wa Mbeya kimasomaso kweli kweli katika matokeo haya ya 2020. Vipi, umelichukuliaje hili?
Kama mimi nimelichukulia kwa furaha kubwa sana jambo kama hili. Tumefurahi, nimefurahi mimi mwenyewe na wenzangu wote wamefurahi.
Naam. Labda ni nini ambacho ungependa kuwaambia Watanzania sasa, au ni kuhusiana na nini ambacho umekifanya mpaka umefikia katika hatua hiyo?
Watanzania tu na sana sana wale ambao wana watoto wao au kama wazazi wamepeleka mashuleni, wajaribu tu kufuatia nidhamu za watoto wao. Hiyo ndio siri ya mafanikio ya kila mwanadamu.
Naam.
Nidhamu ndio namba moja. Ndio.
Lakini hebu tupe kidogo historia ya shule yako, labda hasa katika upande mzima wa ufaulu, labda kwa miaka miwili hivi kuanzia labda 2019, hali ilikuwaje shuleni kwako?
Shule kwa miaka karibu 10 imekuwa ikifanya vizuri na kila mwaka imekuwa ufaulu umekuwa ukiboreka zaidi, ukiimprove.
Naam.
Kwa hiyo kwa mwaka jana tulikuwa nadhani wa sijaangalia kwenye noti, lakini nadhani tulikuwa 51. Tulikuwa na division 1 zilikuwa 131. Division 3 zilikuwa nadhani chache kama 9 hivi. Kwa hiyo mwaka huu tumeimprove zaidi. Kampeni yetu ilikuwa kuondoa division 2 na hivyo tulihimiza wanafunzi wasiende division 2. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya vizuri zaidi, tumepata division 3 wawili, division 2 10 na 31. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya vizuri na division 1 zimeongezeka zaidi kutoka 131 kwenda 169. Plani yetu kuu ilikuwa kuhakikisha kwamba tuna maintain performance ya shule. Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya vizuri, kwa hiyo huwa tunaogopa kushuka chini. Kwa hiyo basi kampeni yetu kuu ilikuwa kwanza kuhakikisha kwamba tuna maintain performance, halafu tunafanya vizuri zaidi katika maeneo ya nidhamu na katika maeneo ya ubunifu wa njia mbalimbali za kufundisha wanafunzi. Naam, hata vikao vyetu vya wafanyakazi ni kuongelea ni jinsi gani tunaweza tukaja na idea mpya ya kufundisha ambayo itawafanya wanafunzi waelewe kwa haraka na hivyo kufanya vizuri katika mitihani yao.
Ndio.
Ndiyo.
Naam, umesema hapo katika mipango yako kutengeneza nidhamu na vitu kama hivyo. Unadhani kwamba Una idadi nyingine ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri tofauti na Paul?
Wapo, kwa sababu shule hii ni ya A level na O level.
Naam.
Kwa hiyo kila mwaka tunatoa kwa kadri. Kwa sasa hivi miaka iliyopita tumekuwa tukitoa wanafunzi bora kwa A level, pia wanafunzi bora kwa O level. Mwaka 2020 ambapo huyu naye amefanya mtihani wake wa kidato cha nne, tulitoa mwanafunzi bora alikuwa wa nne kitaifa kwa combination ya PCM, Ana Mlai. Na miaka ya nyuma kidogo hapo tumetoa pia wanafunzi wazuri, wengine wanakuwa best katika labda chemistry, wengine wanakuwa wazuri kwenye somo la biolojia. Imekuwa hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni trend ya wanafunzi wanajitokeza, lakini kwa ni mara yetu ya kwanza hii ya kuwa kutoa mwanafunzi bora, yani the overall, kwa Tanzania mara yetu ya kwanza, lakini tumeshaficha kwenye 10 best, unakuta labda tuna namba 9, wakati mwingine tuna namba labda 7, inakuwa hivyo.
Unadhani mpango wako sasa wa miaka mingine ambayo inakuja labda 2020, 20 na amini 21, 22 huko na kuendelea, tutegemee tena kuona wanafunzi bora wakiwa wanatoka kwako labda namba 5 yote?
Naam, na ndivyo hivyo, na hata tulipopata hizi habari tulichokisema ni kwamba tunaweza.
Ndio.
Hatukufikiria hata siku moja kwamba tungeweza kutoa mwanafunzi bora Tanzania nzima, lakini alipotokea ametufundisha somo kwamba tunaweza.
Ndio.
Kwa hivyo basi tunaweza, hata tumejiwekea mkakati kwamba kumbe tunaweza tukachukua best 10 yote sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio mipango yetu sasa ndio imeanza kuhakikisha kwamba hatulose tena hiyo, tu maintain at least kila mwaka waingie huko kwenye best 10 wanafunzi wetu. Ndio.
Hebu tumzungumzie Paul kidogo, ni kijana wa aina gani?
Paul ni mkimya, ni mpole, mtaratibu na mtulivu katika usomaji wake. Na alikuwa na ndoto kubwa pia ya kufanya vizuri zaidi. Hakuwahi kuwaza kuwa the best katika nchi, lakini alikuwa anawaza kwamba atafanya vizuri katika mtihani wake. Katika mtihani wa moko ya mkoa alikuwa na 1.8. Alipofanya mtihani wa jimbo alikuwa na 1.7. Kwa hiyo trend yake imekuwa hivyo, lakini ameendelea kujisomea zaidi na zaidi, ndio matokeo yake amejikuta amekuwa the best katika nchi. Ndio.
Labda una wito gani kwa wanafunzi wengine hasa wa kwako hapo shuleni, lakini hata na wanafunzi wengine ambao hawajafanya vizuri katika masomo yao?
Waongeze bidii katika usomaji. Inawezekana. Watii walimu wao, wapende kile wanachokisoma na wapende shule zao walipo, watafanya vizuri. Ndio.
Lakini katika masomo pia wanafunzi wako bila shaka wamefanya vizuri, labda wamekuwa wa kwanza, wamepata nafasi, wameongoza kwenye masomo.
Nje ya huyu waliopata 1 za point 7 kwa grupu la huyu la Po wako 17.
Ndio. Wow.
Lakini hawakujitokeza kwa maana ya kitaifa. Lakini kwa level ya performance yao wamepata 17.
Naam.
Ndio.
Nikutakie wakati mwema na nikupongeze sana kwa nafasi hiyo, lakini vile vile pia ni kushukuru kwa kuwa pamoja nasi.
Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana. Naam, ni mkuu wa shule huyo wa Panda Hill akiwa anazungumza na Jel TV kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4 2020 yaliyotangazwa Januari 15 mwaka 2021, akiwa anaelezea kuhusiana na masuala mazima ya ufaulu, ambapo katika orodha ya shule 10 bora zilizofanya vizuri kitaifa ni St Francis ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri, ya hii ni ya mkoani Mbeya, Ilboru ya mkoani Arusha, Kanosa ya jijini Dar es Salaam, Kemebos ya Kagera, Bethel Subs Girls Hii ni ya Iringa, lakini Feza Boys ya Dar es Salaam, Ahmes ya Pwani, St Aloysius Girls ya Pwani, Marian Boys ya Pwani na St Agustino Tagaste ya Dar es Salaam. Hizi ndio shule 10 bora zilizofanya vizuri, lakini katika upande wa mwanafunzi bora Panda Hill imefanya vyema. Hii ni Jel TV na tunakutakia wakati mwema. Endelea kututazama katika taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Daniel Mgoma.